Dr. Mohamed Hamisi, a boy from Kibondo.
Naam.
Kaka kwema?
Yes. Kwema kabisa ndugu yangu.
Mbona una furaha leo au baada ya kusikia Joel Rwegasira atashusha mabasi mawili?
Ana furaha kwa sababu wale waliosema basi alishuki limeshuka. Na basi linatokea Spain. Do you know Spain? Do you know Spain?
I know it.
Do you know where it is? From Europe.
From Spain.
Europe.
Yeah, Spain from Europe.
From Europe to Tanzania is more than 8,000 kilometers. From there to here, to Dar es Salaam. So now we are going to receive a new bus, Irizar, from Jayrutty Company Limited, under CEO Joseph Rwegasira Samson, who is our new investor. Ladies and gentlemen, napenda niwatangazie mabibi na mabwana lile basi ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu. Tajiri bilionea Joseph Samson Rwegasira, mkurugenzi wa kampuni kubwa barani Afrika, Jayrutty Company Limited. Basi ameshanunua tayari na sasa sisi influencers tutapata nafasi ya kulipokea, na niwaombe na mashabiki influencers wa Simba wote, siku basi ikiwasili nchini tukalipokee, tulisemee mpaka kozi tukauke. Sio alisema hayawi hayawi hayawi, mbona yamekuwa, haliji basi mbona limekuwa.
Yanga wanasema wamesaidia ili kumkumbusha Joel Rwegasira basi lije.
Tajiri hakumbushwi. Tajiri yoyote duniani hakumbushwi. Wewe kama tajiri hawezi kusahau akaunti yake na trilioni 5, utamkumbusha wewe? Yaani akaunti ya tajiri inaweza kuwa trilioni 5, lakini anakumbuka mpaka senti zilizobakia. Wewe kitu gani ambacho unaweza kumkumbusha tajiri? Tajiri, nichukue nafasi hii kama Dr. Mohamed Hamisi, shabiki maarufu wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, kumshukuru Rwegasira Joseph Samsoni, mkurugenzi wa kampuni ya Jayrutty Tanzania, ambayo imetengeneza jezi bora sana ya msimu mwaka huu barani Afrika, jezi ya Simba, kwa uungwana wake, kwa ukweli wake, kwa uaminifu wake na mapenzi yake makubwa, leo ametimiza ahadi yake ya kutuletea basi kubwa la Simba, kampuni ya Irizar, aina ya Irizar. Sasa wana Simba, tambeni, huu tajiri wa kumuunga mkono, tununue bidhaa zake, tuendelee kumheshimisha ili aendelee kuisaidia timu yetu na timu yetu ifanye makubwa. Asante sana, I salute you Rwegasira Joseph, tajiri mkubwa, saluti kwako bosi. Leo nchi nzima inazungumzia basi, uongo?
Kweli.
Sasa
Bwana, ukiachilia hilo, kuna taarifa zinasema Simba Sports Club wametuma ofa ya milioni 870 huko kumnasa kiungo winga kutokea zake huko Senegal, Gueye. Bwana, ikitokea amekuja yule baba tulimuona kwenye CHAN, tumemuona kwenye AFCON, ataisaidia Simba?
Mimi labda niwaambie kitu, labda mimi niwe tofauti na mashabiki wengine, niwe kidogo na mashabiki wengine. Timu yetu kwa sasa haifanyi vizuri, umeelewa? Timu yetu kwa sasa katika mataji matano ambayo tunashindania msimu huu tumepoteza mataji mawili. Mimi Simba Day nilikuwepo, viongozi walituambia mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu ni moto.
Ni moto,
Wakatuambia ubingwa tutachukua na mataji tutafanyaje?
Tabeba.
Tumeanza tukapoteza ngao ya jamii. Taji la pili tumetolewa juzi na Azam ya under 20 Mapinduzi Cup, uongo?
Umetolewa na Azam
Timu ya vijana under 20, kwani ni uongo kaka? Mbona unakuwa mnafiki? Si nao umeona? Au umetumwa kaka?
under 20.
Hey, under 20 ndio wametutoa. Kwani watu wazima wale? Wachezaji wa timu ya kwanza walikuwa wawili tu watatu. Uongo? Wametutoa. NBC Premier League tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam wao wao. Kwa uhakika kuchukua ubingwa ba. Kwa sababu wale ambao ni title contender tunaoshindana nao ubingwa
mnawashindwa.
ambao ni Yanga hajapoteza mchezo, ka draw. Akishinda mechi zote maana yake anachukua ubingwa. Umeelewa? Kwenye CAF Champions League kombe la 4 hilo. Simba tumeanza vibaya. Mechi zote zote tumefungwa mbili. Tumefungwa na Petro, tumekwenda kufungwa Stade Malien. Understand me? Umeelewa? Tumebaki michezo ngapi? Nafasi ya kufuzu kwenda quarter final tunayo. Swali lingine najiuliza.
Wewe unaiona ipo?
Ndio mimi najiuliza maswali. Unaelewa? Sasa tumuulize Mohamed Dewji Mo, maana alikuwepo naye pale uwanjani. Alikuwa Mohamed Dewji Mo, uongozi wote, mwenyekiti wetu Magori, babodi, wajumbe na watu wengine. Hizi ndio ahadi mlitupa.
Swala kujiuliza nayo hayo.
Ndio maswali tunauliza, kwa sababu mpaka dakika hii tunakosa kwa hivi. Je, ubingwa tutachukua NBC Premier League? Je, kimataifa tutavuka? CRDB Federation Cup tutavuka? Sababu CRDB Azam yupo, Singida yupo, Yanga yupo. Sasa hivi tulikuwa tunapambana na Yanga peke yake, lakini ametokea timu nyingine ambayo pia ina confidence ya kutufunga, Azam FC. Ndani ya mwezi mmoja tufungwa na timu anatufunga mara mbili. Ndani ya mwezi huu katufunga mara mbili. Tujiulize, hii ndio timu ambayo Mohamed Dewji Mo unaitaka? Hiki ndio kikosi cha Simba ambacho wewe unasema unakitaka? Tuboreshe wapi? Turekebishe wapi? Mimi nilikuwa Zanzibar baada ya mechi ile kufungwa na Azam, kuna viongozi wa juu nilikuwa nao pale, kauliza swali, mheshimiwa, umeona klabu timu yetu, je, tutavuka? Akanambia tuombe Mungu.
Tuombe.
Mungu
Mtumizi kiongozi naye pia hana imani.
hana uhakika. Nikamwambia mheshimiwa, tuombe Mungu, tutafanya maboresho makubwa. Maana yake anajua timu yake bado, ndio maana anasema tutafanya nini? Maboresho. Basi maboresho yafanyike haraka. Leo zimebakia siku 7. Tunakwenda kucheza National Ahli nani Esperance de Tunisi kule CAF Champions League, mchezo wetu wa tatu kule wapi? Tunisia.
Tunisia
Zimebaki siku ngapi? Siku 7. Wachezaji wanne potential wapo. Hatuna Musa Pimpini Kamara majeruhi mpaka mwezi wa 3. Yakubu Sulemani majeruhi mpaka Selemani Mwalimu, Abdulrazaki Hamza, wote hao majeruhi. Je, tutavuka? Sisi tunamwambia tajiri Mohamed Dewji Mo, tunahitaji Simba ya makombe. Tunahitaji Simba ya nini?
sio ya maneno maneno.
Sio Simba ya maneno. Tusajiliwe wachezaji. Leo tumemtaka Okello tumemkosa.
Inakuuma eh?
Mo ni tajiri kushinda Garibu.
La Okello linakuuma dokta.
Brother, sijapata usingizi mpaka leo. Toka alipostiwa Allan Okello mpaka leo Dr. Mo sijalala. Hadi leo najiuliza, huyu Allan Okello, mmoja wa wachezaji bora Afrika tulionao kwa sasa ukanda huu wa CECAFA, anatua Yanga leo. Masimango ya Ally Kamwe nitayaweza? Kelele kila Fumai na kila Kwevo, kila Godi Yanga, mimi nitaweka sura wapi sura yangu? Najiuliza Dr. Mo, tumeshindwa nini kumsajili Allan Okello? Ni hela kidogo tu ambao hatujaweka. Kwa nini kama lengo letu kuchukua bingwa wa Afrika tusiweke hela tumchukue Allan Okello? Watu watia wachezaji wa kuzima moto. Yaani wachezaji leo baridi kesho moto.
Wachane Dr. Mo, tumechoka.
Leo mchezaji baridi kesho moto. Leo amecheza vizuri kesho ndio timu tunataka sisi. Mohamed Dewji Mo tunamuuliza, timu unaitaka?
Unamuulizaje tajiri?
Timu unaitaka?
Unamuulizaje mwekezaji?
Tunamuuliza Mohamed Dewji Mo kama kweli timu anaitaka aihudumie. Atusajiliwe wachezaji wa quality. Angalia Yanga. Allan Okello amehitajika, dola 250,000 zimewekwa, milioni 600 hizo. Kwa nini usisajili wachezaji? Leo nakwenda kuchukua, simdhihaki Baraka Mwangosi, simkosee heshima Baraka Mwangosi, siwakosee heshima wachezaji wangu wa Simba na waheshimu, ndio maana support. Lakini wakati sisi tunamsajili Baraka Mwangosi, Yanga wanasajili mmoja wa wachezaji bora ambao wamefanya vizuri kwenye chani, Allan Okello.
Baraka Mungu.
Ameprove akiwa na Vipers kwa CAF Champions League, bingwa msimu uliopita, amecontribute goli 17, assist 22, kawa mchezaji bora Uganda, kafanya vizuri chani, kafanya vizuri AFCON, chuma kimeingia Jangwani. Yaani wakati tunawaza kumdhibiti Pacome na Maxi, barari yaisha, linaongezeka barari lingine. Allan Okello.
Yanga wameongeza bara jipya.
Nakwambia wakati bado hatujapata dawa ya kumdhibiti Pacome pamoja na Maxi Nzengeli pia, linakuja balaa lingine, Allan Okello. Sio vizuri? Allan
Okello.
brother. Itafikia sasa hivi saizi tumefurahi, sasa hivi maumivu wana Simba tumezoea maumivu mpaka tukifungwa na Yanga tunaona kawaida. Leo Yanga watufunga mara 6 mfululizo. Inaweza ikafika mara 10. Brother, maisha magumu mtaani. Watu hatuna hela. Wake zetu nyumbani kwetu hatuchanganya. Unaona nzuri?
Simba ikuchanganye do.
Ukirudi kwenye Simba hupati furaha. Kwa sababu kila siku ni majungu. Unazo, kila siku ni maumivu. Hiyo furaha, haya maisha yetu sisi yatakuwaje? Hivi viongozi hawaoni haya yanaendelea? Hivi wao hawaumii haya yanaendelea? Tunataka timu hatari, timu tishio barani Afrika. Sio kwa maneno, tuache kazi tufanye ili tupate timu imara ambayo itasaidia Simba kufanikiwa. Lakini wachezaji wa zimamoto, Hawawezi kutusaidia. Leo niulize swali. Valentino Mashaka, mnajua nyinyi alikuwa mchezaji mzuri. Valentino Mashaka, mshambuliaji mmoja hatari.
Kusengama
Aliprove akiwa Geita. Amekuja Simba mechi 4 goli 4 uongo.
mechi za awali kabisa,
Lakini leo ukiniambia Dr. Mo Valentino Mashaka, sijui yuko wapi. Nyinyi mnajua alipo?
yuko JKT Tanzania,
Walimpeleka kwa nini walimuondoa Simba?
hana ubora, wakampeleka kwa mkopo.
Unamwacha Valentino Mashaka aliye prove amekuja Simba mechi 4 goli 4, akaenda chani kama nakumbuka, akawa top scorer chani ya vijana.
Kumbuka.
Unamleta Baraka Mwangosi, si mzihaki. Nimesema simu ila nasema unamleta Baraka, unamtoa Valentino.
Umzi yake Baraka Mwangosi.
Ndio timu ambayo tunao. Mungu tusaidie. Mungu
Jibi, tukushukuru.
kila heri.